Mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku ya Jumanne, tunaanza siku vizuri kabisa na ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi. Huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia za nyuma, yani za michezo na burudani za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Lakini siku ya Jumanne huwa ni maalum kabisa kwa matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Yaani magazeti haya ya Daily News na HabariLeo yanakuwa na habari mbalimbali kutoka kwenye ukanda kuu wa Afrika Mashariki. Na leo niko hapa kukwambia kwenye matoleo haya leo utapata habari gani kuanzia kwenye kurasa za mbele pamoja na za nyuma. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema wakurugenzi wa halmashauri 30 hatarini kutumbuliwa. Ni kubwa hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti hili. Lakini pia Benki ya Dunia yatoa trilioni 1 kupambana dhidi ya umaskini nchini Tanzania. Pia ni nyingine hiyo imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele. Baada ya soko la Afrika Mashariki, TPA sasa kuelekea SADC, pia ni nyingine imetokea kwenye ukurasa huu wa mbele. Na Sudan Kusini hatarini kupoteza uwanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki, pia ni nyingine na uzito wake kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo na burudani, ukurasa wa nyuma huu kubwa ni Yanga wakiri ushindi wao dhidi ya Coastal ulikuwa mgumu sana. Lakini pia Wambura aachiwa huru kwa msamaha wa Magufuli, ni nyingine pia hiyo ya kuisoma. Wachezaji wa AFC na Green Warriors wapigana uwanja wa Sheikh Amri Abeid huko jijini Arusha. Na Tanzania yaanza kujipanga mashindano ya ubingwa wa golf Afrika yatakayofanyika nchini Namibia. Ni habari nyingine pia hiyo imepewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Tukihamia HabariLeo, gwiji la habari hili kubwa kabisa kwenye ukurasa huu mbele ni siri nzito, siri nyuma ya pazia TPA. Lakini nyingine ni JPM aacha kilio kicheko Rukwa, ni kwenye ziara yake ya kikazi mkoani humo. Mkurugenzi wa usalama mstaafu afariki dunia, ni nyingine pia hiyo kwenye ukurasa huu wa mbele. Na bilioni 1.6 za watokea puani vigogo Jumuiya ya Afrika Mashariki, Ziwa Victoria, pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani kubwa ni Wambura huru kulipa milioni 100. Lakini nyingine ni Kenya yaibeba EAC dunia, yani Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wameanza rasmi mbio za ubingwa Yanga, ni nyingine pia hiyo ya michezo. Na Stars yaanza kuiwinda Sudan, pia ni nyingine imepewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine kem kem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Hivyo ni kusihi usubscribe kama hujafanya hivyo ili upate habari hizi zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.